Haumlazimishi mtu kufikiria kwa alichokiona kwa macho yake mawili, lakini ipo lazima ya kumuelewesha kwamba alichokiona hakipo sahihi. Lakini akili ya binadamu ni akili kubwa sana, huenda ikaelewa kilichoandikwa bila hata mtu kusema. Usivute sigara hapa, wewe utajua kabisa kwamba ili eneo halivutwi sigara bila kusema mtu, lakini kwa maandishi utakuwa umeelewa. Kwa picha ukizitizama zina maelezo tosha kabisa. Yaani picha ukizitizama zina maelezo tosha kwamba nini kinafanyika. Utakuta kuna picha zingine watu wako set, unakuta kuna picha zingine zinaonesha kabisa kwamba hawa jamaa wana shoot hawa. Unaona? Kwa hiyo atakayekuja kufikiria tofauti kwa anachokiona hauna haja ya kuweza kumlazimisha, kwa sababu jukumu la mfugaji ni kuzipeleka ng'ombe malishoni na kwenye maji pia, ila kumkaba ng'ombe anywe maji kupiga teke, madhara haya yatakuwa ya kwako, si ya mtu mwingine. Kwa hiyo picha zinazoonekana ni kwamba watu kuna kitu wanakifanya. Ingawa hakipo rasmi kuanza kufanyia promo, lakini watu wa Tanzania wamekuwa na desturi ya kwamba kuto kuridhika kwa kitu ambacho hakiko rasmi, wao wakakifanya kiwe rasmi, kwa sababu hawajaambiwa waposti, watu wanaposti, na huwezi kuwazuia watu waposti ingawa picha wameziona. Lakini pia kwa haraka haraka ni kwamba tupo tuna shoot sinema. Kwa hiyo sinema hiyo kwa kiasi kikubwa mimi na play kama mume wake Wema, na Wema na play kama mimi ni mume wake pia. Kwa hiyo na sinema iko romantic sana. Kwa hiyo ndio maana hata picha za kiromantic zimekuwa zikianza kuvuja mapema kuliko hata picha za uhalisia wa kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu Watanzania wamekuwa na akili zao fulani wanazipeleka hapo. Hapo ndipo yani picha ima za zinazostua kwa au zinaleta swali kwa haraka ndo zinaanza kuonekana kuliko hata picha zenye kufikiria nini kinafanyika. Kawaida ya movie ni kwamba inakuwa ina siku 20 kama siku 14, yani wiki mbili mpaka wiki mbili na kidogo. Na mpaka sasa tuna wiki moja, yani tuna siku 7. Ina maana tuna siku 7 nyingine tena za kwenda kumaliza movie. Lakini uzuri ni kwamba movie ilikuwa haina kambi. Nikilijibu swali lako la kwamba nimekuwa na Wema kambini muda gani, movie haina kambi. Ni kwamba kutokana na staili ya movie ilivyo, watu wanakutana, tunakwenda set, tunakutana, tunakwenda set. Yeah. Unajua wakati watu mnapigana vita, adui, ukimjua adui yako unakuwa umeshinda asilimia kubwa sana ya vita. Kwa hiyo hautakiwi kumwambia adui yako kwamba ninatumia mbinu hizi au nina vifaa hivi vya vita ambao tunakwenda kupambana. Nikiwa na maana ya kwamba kila mmoja ana harakati zake. Mimi hile nimeiona ndio movement sahihi, ndio maandamano sahihi kwangu mimi. Nikiandamana kwa staili ile nitakuwa niko sahihi. Lakini pia kuna mwingine ameona kwamba akiandamana kwa staili nyingine atakuwa yupo sahihi pia. Umenifahamu? Kasi alikuwepo Mheshimiwa Nape Nnauye kabla haja nini? Kabla haja nini? Hajabadilishwa kitengo. Alikuwa anaandamana pia. Lakini maandamano yake au harakati zake kama zilikuwa hazina nguvu, ila zimekuja harakati zinaonekana zina nguvu kuliko harakati zilizokuwepo. Kwa hiyo haya yote ni maswali na majibu yake ni kwamba kila mmoja anahisi yupo sahihi kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo kubwa ni kwamba sijatizama kwamba nini afanye na nani, nimetizama mimi natakiwa kufanya nini kwa watu ambao wananitizama. Nikaamua kufanya movie yangu. Binadamu wakiamua kushikana kama ukuta, matunda yake yanakuwa makubwa. Ukisoma, kama unasoma vitabu, ukiangalia Hollywood wao walikuwa wana ni watu kama kabila fulani hivi, waliamua kushikana, waliamua kufanya hivyo vitu. Leo wako pale, umefahamu? Kwa hiyo tukishikana kama ukuta, tuna uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa. Kwa hiyo kwa filmmaker wote wakiamua kushikana, tunaweza tukafanya kitu kizuri sana. Lakini pia kwa maproducer, Lakini pia kwa watu wote kuisikiliza industry inataka nini, tuanze kuifuata kuanzia hapo. Yaani kwa watu wote kuisikiliza industry inataka nini, tuanze kuisikiliza kuanzia hapo, tuna uwezo tukapiga hatua kubwa sana. Ila na mashabiki nao wasiache kutupa changamoto hizi ambazo wanatupa, ili mradi tufanye vitu vizuri, kwa sababu wao ndio walaji. Kwa mimi changamoto zao naziunga mkono za mashabiki wetu, kwa sababu maswali yenye kejeli, yenye dhihaka, kwa namna yoyote ilivyo, kutokana na mtu tabia yake na alikokulia, wako sahihi tu, waendelee, isipokuwa wasiweke matusi tu. Hiyo itakuwa changamoto kwetu, tuendelee kuwatengenezea kazi nzuri, lakini pia kutukumbusha pale ambapo sisi tunateleza na tuendelee kufanya vitu vizuri. Ila kwa upande wangu watu wategemee vitu vizuri na wategemee kwamba vile wanavyonifikiria huenda ikawa mara mbili tofauti na wanavyonifikiria. Yaani nipo na deni nao na nitawalipa kwa vile ambavyo wao wananidai.